Swali ya tatu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayhi salam.
Swali langu linahusiana na Idi kuswalia viwanjani, kuswalia viwanjani sio msikitini.
Idi? Naam.
Je, na wenzetu kule Maka wanapofika Idi wanatoka msikitini wanaenda kuswalia viwanjani au inakuweje?
Alhamdulillah, huyu Sheikh anauliza Idi sisi tunasali wanjani. Je, watu wa Maka kule wanasali wanjani au ndani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati yuko Makka siku Eid ilikuwa hatoki nje, anasali ndani ya msikiti wa Makka al-Haram. Lakini wakati uko Madina na msikiti wa Mtume na utukufu vile vile, msikiti wa Makka rakaa moja unapata thawabu 100,000, ya Madina 1000, Baitul Maqdis 500. Sasa wakati uko Makka alikuwa hatoki Eid wanjani, anasali ndani hapo hapo. Lakini wakati uko Madina alikuwa anatoka nje, na alikuwa anaacha Ali bin Abi Talib amsalisha sala Eid wazee na wakina mama ambaye hawezi kwenda nje. Watu wengine wakwambia msikiti fungeni siku ya Eid, sio sahihi. Kama imamu anatoa khutba kwa ajili wazee na watu hawezi kwenda uwanjani, hamna shida. Iko hadithi inaonyesha Mtume siku moja amenyesha mvua, hajatoka nje siku ya Eid, kasali msikitini. Sasa ulama wanasema Mtume alikuwa wakati Madina Eid anasali uwanjani mwenyewe, lakini Makka alikuwa hatoki. Imam Shafi anasema kwa Eid Makka, mji ambaye imezunguka majabali, hakuna wanja, Mtume hajatoka nje. Lakini sio maana yake kwa msikiti Makka ina utukufu zaidi, ina utukufu zaidi. Yani Makka yote ni utukufu, ni kauli sahihi inda ahli ilm. Makka yote utukufu. Hata watu Makka, watu wengine na umma hujaji wanasali ndani ya hoteli yao, madamu yuko ndani ya Makka anapata 100,000, anakosa jamaa tu thawabu, lakini 100,000 atapata yani ujira, yani thawabu ya 100,000. Sasa Mtume Makka hajatoka, kifupi ni mzunguka majabali. Na wenyewe watu wameenda Makka, unajua mzunguka majabali mpaka wanavunja kila siku. Tofauti Madina yuko wazi, majabali yuko mbali. Wallahu a'lam.